Karibu mtazamaji, tuangaze habari za michezo na burudani. Jina langu ni Esther Mtebe. Mchezaji wa zamani na nahodha wa timu ya taifa ya Uingereza Rio Ferdinand amehitimisha ziara yake hapa nchini Tanzania leo kutembelea maeneo mbalimbali yenye lengo la kuhamasisha maendeleo ya michezo kuelekea michuano ya AFCON 2027. Zaidi na Eden Bahati.
Nyota huyo ameipongeza Tanzania kwa ukarimu mkubwa alioonyeshwa tangu kuwasili nchini, lakini pia amevutiwa na ari ya vijana wa Tanzania katika mchezo wa soka, huku akiahidi kufuatilia kwa ukaribu vipaji vya timu ya Serengeti Boys wakati wa michuano ya Kombe la Dunia la Vijana litakalofanyika nchini Qatar, ambapo baadhi ya wachezaji watakaong'ara katika michuano hiyo watapata nafasi ya kuunganishwa na vilabu mbalimbali barani Ulaya ili kukuza vipaji vyao kimataifa.
My football agency, New Era, will be sending a team out there to go and watch, not only watch, but to really focus on the Tanzania under 17s group to see which talent that we can identify and form a pathway to things outside of Tanzania, which is very important. Was something that is always true to me, and that was to come and help inspire the young people and the young generation through the sport that I love, which is football.
Kwa upande wake, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Paul Makonda amemshukuru Ferdinand kwa kuitembelea Tanzania, akieleza kuwa ujio wake umefungua fursa nyingi ikiwemo utalii, uwekezaji pamoja na kuitangaza Tanzania kimataifa kupitia michezo.
Tumepata fursa kubwa kama Wizara ya Michezo kupitia ndugu yetu, rafiki yetu Rio. Kuwepo kwake hapa Tanzania haijawa tu kama mwanamichezo, bali kwetu imebadilika kwa fursa ya kiuchumi.
Aidha, Makonda ametolea ufafanuzi mjadala unaoendelea katika mitandao ya kijamii kuhusu ziara ya Ferdinand nchini, akisisitiza kuwa ugeni huo una manufaa makubwa kwa taifa katika sekta ya michezo na maendeleo ya vijana.
Ndoto yangu mimi ilikuwa sio Rio aposti kwenye mtandao, na nimemuomba, nimemwambia Rio usiposti. Ndoto yangu mimi ilikuwa Rio aje hapa kupitia agency yake anisaidie kuscout vijana wazuri wa talent ya Kitanzania waende kucheza duniani ambako yeye anajua kona zote za dunia.
Kutoka Dar es Salaam, Eden Bahati, Channel 10 Michezo.
Asante Eden Bahati kwa taarifa hiyo. Na kwingineko, kocha wa timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 17 Tanzania Serengeti Girls Bakari Shime amesema kikosi chake kipo tayari kwa mchezo muhimu wa kufuzu Kombe la Dunia dhidi ya Afrika Kusini utakaopigwa kesho katika uwanja wa New Amani Complex visiwani Zanzibar majira ya saa 9 alasiri. Shime amesema wachezaji wake wamejiandaa vizuri kuhakikisha wanatumia vyema faida ya kucheza nyumbani mbele ya mashabiki wa Tanzania katika pambano hilo kubwa la kusaka tiketi ya Kombe la Dunia kwa wanawake chini ya miaka 17. Aidha, nahodha wa Serengeti Girls Elizabeth Chenge amesema morali ya timu hiyo ipo juu na wapo tayari kupambana kwa ajili ya nafasi na taifa, huku mchezaji Loveness Uhuru akiwataka Watanzania kujitokeza kwa wingi kuipa nguvu timu hiyo na muhimu dhidi ya mpinzani wake Afrika Kusini.
Tumekuwa tukiwaandaa wachezaji wetu kiwanjani, lakini pia na nje ya kiwanja kuhakikisha kwamba wanakuja kwenye mechi wakiwa wako vizuri. Kwa mpaka kufikia sasa niseme matayarisho kwa asilimia kubwa yameenda vizuri na timu iko tayari kwa ajili ya mechi ya kesho. Muhimu sana wa kwanza kuhakikisha kwamba tunawasoma vizuri wapinzani wetu kwenye sifa zao zote, lakini pia kupata matokeo ambayo yatakuwa ni msingi kwa ajili ya mechi inayofuata.
Tumeanza maandalizi yetu kuanzia mwanzo mpaka leo, tuko kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Sisi tumejiandaa vizuri, mchezo utakuwa mwepesi, inabidi kujitolea. Tumejipanga vizuri. Technical bench wameshafanya maandalizi, kazi iliyobaki ni sisi wachezaji kujitolea ili tupate matokeo, tuingie kwa nidhamu na kuwaheshimu wapinzani.
Ni nyumbani kwetu, Amani ni uwanja wetu. Tuna kila sababu ya kushinda mchezo huu. Tunaomba mashabiki mjitokeze kwa wingi kutupa sapoti yenu.
Na maelfu ya wananchi kutoka mkoa wa Simiyu na maeneo mengine hapa nchini wamejitokeza kushuhudia na kushiriki kwenye tamasha kubwa la ngoma za asili maarufu Mbina lililofanyika katika kijiji cha Giriku, kata ya Bunamhala, halmashauri ya mji wa Bariadi, kwa lengo la kuenzi utamaduni wa kabila la Kisukuma sambamba na kutoa elimu kuhusu kilimo bora kwa wakulima kuelekea msimu ujao wa kilimo. Zaidi na taarifa ifuatayo.
Tamasha la Mbina ni utamaduni wa ngoma za asili kwa kabila la Wasukuma ambazo huchezwa kila msimu wa mavuno kama ishara ya kusherehekea mavuno pamoja na kupeana mikakati mipya ya kilimo kwa msimu unaofuata. Hapa ni katika kijiji cha Giriku, halmashauri ya mji wa Bariadi. Halaiki ya watu kutoka pande mbalimbali za nchi wamejitokeza kushuhudia Mbina inayowahusisha Wangalu na Wagika.
Tunaandaa sikukuu hizi kuendana na tamaduni za maeneo husika ili kumuonesha mkulima kwamba hata ukipata mavuno lazima pia udumishe zile mila za eneo lako na kukuza tija katika mapato yale ambayo unapata kupitia kilimo.
Katika tamasha hilo ambalo hupambwa na burudani za ngoma za asili na maigizo ya jadi, wataalamu wa kilimo wakatumia fursa hiyo kutoa elimu kuhusu kilimo cha kisasa pamoja na namna ya kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi.
Tumejifunza pale namna ya upandaji wa mazao, distance ya shina kwa shina ni sentimita 30, upana ni sentimita 75. Kwa hiyo hekari moja unapanda mifuko mitano ambayo ni miche 17,000 unapata kwa hekari moja.
Mwanzo tulikuwa tunapata gunia hata tano hata nne, lakini kwa sasa unaweza ukalima ukapata hata gunia 14 au 15 kwa ekari moja.
Mavuno bora ndiyo yanasababisha usalama wa chakula kwa Tanzania, lakini pia sio kwa Tanzania, kwa Afrika nzima.
Tamasha la Mbina limeendelea kuwa sehemu muhimu ya kuimarisha mshikamano kwa jamii, kuhifadhi utamaduni wa Kisukuma pamoja na kuhamasisha maendeleo kupitia elimu mbalimbali zinazotolewa. Joseph Ndau, Channel 10.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu ametoa wito kwa wazazi, wadau wa michezo pamoja na taasisi binafsi kuendelea kuwekeza katika michezo na sanaa mashuleni ili kukuza vipaji vya watoto wao na kuongeza ushindani kupitia michezo. Ahmad Nandonde kutoka Kilimanjaro anatueleza zaidi.
Akizindua kwa shule za msingi mkoa wa Kilimanjaro UMITASHUMTA mwaka 2026 yanayofanyika shule ya sekondari ya ufundi Moshi Technical, Babu amesema kutokana na sekta ya michezo kuwa na fursa nyingi za ajira kwa vijana, ipo haja wazazi kuweka misingi imara na kuibua vipaji vya watoto kupitia michezo mashuleni.
Kuendelea kushirikiana na serikali kuwekeza kwenye michezo na sanaa mashuleni. Ushirikiano huu utasaidia kuongeza fursa kwa vijana wetu na kuinua kiwango chao cha ushindani. Walimu ambao mtakwenda nao na makocha, wapeni moyo ili waweze kufanya vizuri mwaka huu kule Iringa.
Afisa elimu mkoa wa Kilimanjaro Abel Mtupwa amesema mashindano hayo yatasaidia kuimarisha afya, kuongeza utimamu wa akili na kuibua vipaji vya wanafunzi, huku akizishukuru taasisi na wadau mbalimbali waliojitokeza kujitolea vifaa vya michezo ikiwemo kambi za wanamichezo hao.
City College of Health and Allied Science wao wamesaidia halmashauri, kila halmashauri imepatiwa jezi ya mpira wa miguu pamoja na mpira mmoja.
Tumejiandaa vizuri, walimu wamefanya kazi kubwa sana, maana tumeona hapa vijana wanapambana kweli kweli uwanjani.
Nimekuja kujiandaa na michezo mbalimbali kama volleyball na riadha.
Mashindano hayo yanalenga kuunda timu ya mkoa itakayokwenda kushiriki mashindano ya UMITASHUMTA kitaifa huko mkoani Iringa. Ahmad Nandonde, Channel 10.
Naam, taarifa hiyo ya Ahmad Nandonde inatamatisha kitaifa, na sasa tukaungane na msimulizi wetu kujua yapi yaliyojiri kwa upande wa habari za michezo kimataifa.
Katika mashindano ya mbio za langalanga Formula 1, dereva chipukizi wa timu ya Mercedes Kimi Antonelli amesema anaamini anaweza kuendelea na kiwango chake bora msimu huu wa 2026 baada ya kuanza vizuri katika mbio za mwanzo wa msimu.
Antonelli ambaye ni raia wa Italia amesema uzoefu alioupata katika msimu wake wa kwanza umechangia kumfanya kuwa na kujiamini zaidi na mwenye udhibiti mkubwa anapokuwa uwanjani. Akiwa na umri wa miaka 19 tu, tayari ameonyesha ushindani mkubwa baada ya kushinda mbio tatu mfululizo mwanzoni mwa msimu na kuongoza orodha ya madereva kwenye msimamo wa ubingwa mwaka huu. Akizungumza kuelekea mbio zijazo za Canadian Grand Prix, Antonelli amesema lengo lake ni kuendelea kuinua kiwango, huku akisisitiza kuwa bado msimu ni mrefu na ushindani ni mkubwa. Kwa upande wake, dereva mwenzake wa timu ya Mercedes, George Russell, amesema anafurahishwa na ushindani uliopo ndani ya timu yao, huku akimtaja Antonelli kama mpinzani mwenye uwezo mkubwa msimu huu. Kenny Malila, Channel 10 Michezo.
Naam, ndivyo ambavyo anatamatika Kenny Malila akiangaza habari za kimataifa. Na sasa tukaangaza kwa upande wa habari za burudani, ambapo ili kukuza michezo na sanaa, kampuni mbalimbali zimeendelea kuona thamani ya michezo na sanaa kama nyenzo ya kukuza uchumi wa taifa, huku zikianza kutumia nguvu ya wasanii na michezo kuwafikia Watanzania wengi zaidi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni ya Gari ya Taifa Kazi ya Watanzania, mkurugenzi wa kampuni ya Saturn amesema uwekezaji katika michezo na sanaa unasaidia kuongeza ajira na kuibua vipaji kwa vijana nchini. Lakini pia kwa upande wake, mwanamuziki maarufu Zuchu ambaye ni balozi wa kampuni hiyo amewataka wasanii kutumia umaarufu wao kama fursa ya kuongeza kipato na kujenga maisha bora kupitia ubunifu wao.
Mazungumzo na TFF, tuangalie jinsi tukaweza kudhamini mashindano TFF pamoja na timu ya Coastal Union Tanga. Hizi timu nyingine kubwa wana uwezo sasa hivi, tunaangalia kwanza tuanze na hao wadogo ili kuwawezesha na wao wakue.
Kuwawezesha. Yeah.
Na kwa kupitia huko tunaweza ikaleta burudani zaidi, kukaleta ushindani.
Kwa cha kwanza ni consistency ya kazi, kufanya kazi bila kuchoka kila siku, kuhakikisha una kitu kipya bila ya kuzoeleka. Cha pili ni kuhakikisha popularity yako inakuwa. Niongeleeni kwa sababu nyinyi ndio mnanifanya siku kama leo naitwa hapa na ninapata deals kama hizi. Kwenye muziki there is no such a thing as bad popularity. Ni namna wewe unavyoichukua na unaitumiaje baada ya hapo. Kitu pekee ninachokiombea watoto wetu ambao tunawakuza the next generation waweze kuwa na elimu ya kusaidia kampuni kama hizi kutengeneza wenyewe bila kuagiza.
Naam, na ndivyo ambavyo tunatamatisha habari za michezo na burudani. Nikwambie tu asiyefaa atafaa, usimtupe. Naitwa Esther Mtebe, anakuja hapa Lulu Ali kwa ajili ya kutamatisha habari ya kutwa nzima.